Naam, suala jingine linasema kama mwanamke kashamaliza siku zake za mwezi akaanza kusali, lakini ikawa baada ya siku moja inamtoka tone la damu, sasa inakuwaje? Aendelee kusali au anakuwa hana udhu? Jawabu ni kwamba madamu ameshaona tohara akaoga, basi kinachofuatia baada ya hapo hakipewi hukumu ya hedhi, maadamu ndio kwanza ameoga na siku za tohara hazikukamilika, basi hata ikitoka damu tone au zaidi ya hapo haipewi hukumu ya hedhi, lakini damu hiyo ni najisi na udhu atakuwa hana. Kwa hivyo anatakiwa anapotaka kwenda kusali akatawadhe tena na ajinadhifishe, halafu ndio asali. Lakini ikiwa atajinadhifisha kama damu hiyo itakuwa inaendelea, anatakiwa aweke kitu cha kuzuia isimwingie maungoni mwake na nguoni mwake kama pamba na mfano wake, halafu ende akatawadhe asali. Kisha hata kama imetoka hali ya kuwa yuko juu ya msala, hilo hapana neno, sala yake ile nasihi, isipokuwa akitaka kusali sala nyingineyo kitapofika wakati wake afanye tena hivyo hivyo, akajinadhifishe, aweke kitu cha kuzuia damu, kisha atawadhe ndio akasali. Damu hiyo inaitwa damu ya istihadha, sio ya hedhi, na hukumu yake ni hivyo. Kwa hivyo damu inayotoka baada ya kwamba mtu kishaona tahara si hedhi, isipokuwa ni najisi. Mtu anatakiwa ajitoharishe na atawadhi ndio akasali. Wallahu a'lam.